Bana, ikiwa siku ya leo ni siku ambayo ni moja kati ya siku ya birthday ya kwake Stani ambaye ni moja kati ya msanii wa kwake Marioo. Sasa Chino Kidd siku chache zilikuwa pia ni birthday yake, lakini pia mpiga picha wake Marioo leo ni siku ya birthday yake. Bana, Marioo ameweza kutuma salamu kwa watu wote hao watatu ambao katika kipindi cha nyuma walishafanya kazi pamoja. Maandishi yake katika ukurasa wake wa Instagram alikuwa anasomeka hivi: Mungu awabariki mfanikiwe zaidi. Chino Kidd, ulipotoka na mpaka wa kufika mafanikio ulionayo, wewe ni mfano mzuri wa vijana wenye ndoto ya wapambanaji. Keep it up. I'm Stan. Kipaji kikubwa, utulivu na discipline ya hali ya juu viendelee kuwa ndo sifa yako ilivyo, nami tunaendelea kufanikiwa sana hapa mbele inshallah. Abida Mbelele, napenda utendaji na nidhamu ya kazi ulionayo, hakika wewe ni mtu wangu kwa namna moja au nyingine. Marioo katika siku ya leo amejaribu kuonyesha nini ambacho anakithamini katika utendaji kazi. Ameonyesha utendaji kazi kwake Chino Kidd na mafanikio aliyokuwa nayo, lakini pia Stani ameonyesha kwamba ni mvumilivu, lakini pia ni mtu ambaye ana discipline ya kutosha. Lakini pia Abda Mbele ni moja kati anajivunia zaidi utendaji kazi wake, ambaye ni mpiga picha wake huyu, ambaye mara nyingi zaidi basi amekuwa akichukua matukio anapokuwepo location, akichukua matukio anapokuwepo katika sehemu za show mbalimbali. Tofauti na kwamba kuna muda anafanya kazi na photographer wengine, lakini kwa kipindi hichi inaonekana kwamba ni moja kati ya mtu ambaye ni wa karibu sana kwake Marioo. Na katika siku ya leo ndio siku ambayo Marioo anaenda kufanya show pale Warehouse Masaki. Kwa ameamua kuweka dedication kwa watu wote katika aliofanya nao kazi katika kipindi cha nyuma, lakini pia aliojihusisha nao katika maisha yao mpaka walipofika mpaka kwa hivi sasa. Wa kwanza Chino, wa pili Stani, lakini wa tatu Mbele ni moja kati ya mtu ambaye wanashirikiana naye. Mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Haya ni maandishi ya kwake Marioo huko Instagram. Bye bye for now.